Kuna mchana nikaamini utarudi
Tashi.
Lakini njia zikabadilika
Tania.
Na muda.
Mke wangu, huyu ni nani na amekuja kufanya nini hapa?
Mi mwenyewe simjui. Nimesikia hodi, nimekuja kufungua, ndo namkuta huyu kaka hapa analialia. Sijui nini kimemsibu. Muone jinsi alivyo kwanza, kama chizi.
Unaweza kuniambia wewe ni nani na umefuata nini hapa? Naomba uondoke nyumbani kwangu. Huwa sirudii tena kuongea, nafanya vitendo. Nitakukata hiyo miguu yako. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Toka!
Moyo wangu walia, nimerudi peke yangu. Niliondoka nikiwa na ndoto, nikabeba jina lako moyoni. Miaka ilipita gizani, nikirudi. Game of love, game of love.
Unawezaje kusimama na chizi kama yule? Hauoni kama unanikosea heshima? Hapa mtaani watu wananiheshimu sana, unanidhalilisha mke wangu. Ndio nini sasa? Sasa hapo umefurahi, si ndio?
Mume wangu, umenishusha hadhi sana. Mi naweza kutembea na chizi kama yule? We kama umenitoka niambie niende.
Lakini mimi sina maana mbaya. Nimekwambia hivyo kwa sababu haujui dhamira yake ya kuja hapa ni nini. Anaweza akakudhuru, anaweza akawa ni mwizi, anaweza akakuiba hata wewe. Hapa duniani watu hawatabiriki kabisa yani. Kwa hiyo usinifikirie vibaya. Nafanya hivi kwa sababu nakupenda wewe.
Unanikosea sana mume wangu. Mi siwezi kutembea na mtu kama yule. Mi nakupenda wewe.
Basi basi nisamehe, na pia nikuahidi tu, siku mbili tatu nitakuletea kijana ambaye atakuwa anakaa pale getini na kukusaidia kazi ndogo ndogo, ili mradi tu hasa kama hizi zisitokee. Sipendi uteseke, sipendi utaabike. Sawa kipenzi changu, eh?
Kweli.
Pole.
Oya wazee, kuna swala nataka niwaambie. Hivi mnajua bwana mkubwa anatoka jela?
Jamaa gani tena wewe mkuu? Mbona nichanganya?
Usichojua nini wewe bwana Ndundama, eh? Si huyo jamaa Tashi. Kibaya zaidi anatoka jela anakuta goma lina mwenyewe. Yaani wanawake waamini mwavulia kofia kabisa, maana jamaa kufungwa tu goma lishamilikiwa tayari. Yaani
Mchizi mwenyewe sema bado sijampata wanangu, ila si unajua mtu kidole. Ila tuachane na hayo yote. Maisha ya jela wanangu, msiasikie. Maisha ya jela, maisha ya jela nyie chukulieni baridi tu, lakini stori nazo hapa kwa mwanangu huku kuna mabovu mwanangu.
Moyo wangu walia, nimerudi peke yangu. Niliondoka nikiwa na ndoto, Kabeba jina lako moyoni. Miaka ilipita gizani.
Yule inavyoonekana yule kakaza kwa nyapara, maana wengi wanaokwenda jela hawawezi kukaza, vitu vidogo tu vinatoa imani kama sabuni, ila yule si unaona anavyotembea kakomaa, yani yule hajatoa.
Amini. Mimi kipindi nilipokula wanangu, mtoto wa kiume kageuza kuwa mama. Afu sio kwamba eti kafosi au kafosiwa, yeye mwenyewe tu kashindwa kujikazia kwa hivi vitu vidogo tu.
Kaza usije ukaenda jela kijana, na ulivyo mweupe.
Sema mjomba, acha kuchukulia baridi bwana. Tamba pande zako bwana. Unaanza kuvuka mipaka au vipi? Tusionyeshane hizo bwana, hapa nyewe bichi tusiharibiane. Au nyewe maisha mimi ninapokuelekeza maisha mabovu sijaingia bure ujue. Sijaingia kutokana na maisha haya ya kawaida, maisha kama hayo unataka kuleta hayo. Zima ngoma. Achana naye mjuanzi mwana.
Unaangalia rangi, wewe unaona ina rangi tofauti, wengine weusi, wengine weupe. Mpaka mchina anaingia mule. Mbona abanduliwe? Kule mikazo tu.
Hello hello guys, karibuni kwenye live yangu. Nawapenda sana. Karibuni, msisahau kutap tap screen. Pendo na kuona, karibu. Paskali pia, wow, karibu. Juma, safi sana.
Yes, hello.
Yes, mambo.
Poa, niambie.
Safi tu Mahabuba. Mimi nakusikiliza wewe tu.
Nao ndo naamka hapa. Maana hata kuoga bado sijaoga. Nipe kama nusu saa hivi ili nioge nije. Halafu baba, ile issue bado sijasolve. Imebaki kama 50,000 hivi.
Ondoa shaka mamangu, mimi niko kwa ajili yako.
Okay. Basi poa, baadaye. Penda.
Nakupenda pia.
Hey! Ai, ni mwendo kuwabaruza tu, hakuna kucheka na kima yoyote.
Na hatuachi mpaka viseme.
Mmekalia kudanga tu. Nyie dangeni mkumbuke na kula. Mambo ya kutoka humu ndani na unapotoka unasubiri chakula kutoka kwangu, msahau. Na waangalieni tu.
Ushaanza kuchangamka, hebu ngoja niondoke.
We sema tu hivyo. Tusiangaliane usoni.
Unakwenda wapi?
Mke wangu, sina kwenda katika mihangaiko yangu ya kawaida. Ndio swali gani sasa mimi?
Unaenda kazini? Umeniachia shilingi ngapi humu ndani? Usinifanye mimi punguani kabisa. Mimi kuna 3,000 wewe. Yaani mimi ninavyoangalia kula 3,000 mimi.
Ndio riski ambayo nimejaliwa na Mungu. Kuna muda mwingine mke wangu unakiona kwa unazingua. Yaani 5,000 nimekuwa nayo ndio mfukoni ndio yote. Nimetirisha shilingi 3,000 nimekuachia 2,000 baki na mimi. Yaani mpaka naivunjia shilingi 5,000 mimi nimebaki na shilingi 2,000 tu. Yaani hii ndio ambayo nisaidie mimi angalau kama nauli.
Usinifanye mtoto mdogo, naiomba 2,000.
Sasa hizi ndio nauli mambo tena.
Sasa mimi naondoka vipi sasa? Naenda kwa miguu?
Mi mwenyewe simjui. Nimesikia hodi, nimekuja kufungua, ndo namkuta huyu kaka hapa analialia. Sijui nini kimemsibu. Muone jinsi alivyo kwanza, kama chizi.
Nilikusubiri usiku na mchana, nikaamini utarudi kwangu, lakini njia zikabadilika na muda ukachukua kila kitu. Moyo wangu walia, yale habibi,
Shida nini? Na mbona unalia?
dil mera roye.
Sina kuuliza wewe, shida nini? Nashindwa kukuelewa. Sura yako imekosa nuru au na amani? Niambie, niambie.
Hamna mume wangu, ni upweke tu. Nimemkumbuka mwanangu, natamani nikae naye karibu.
Pole sana mke wangu, na pia punguza mawazo, kwa sababu likizo imeshakaribia. Vumilia siku mbili tatu tu, mtoto atarudi na amani ya moyo wako naamini itapatikana.
Sawa.
Futa machozi.
Umerudi na macho ya huzuni, umerudi na ndoto zilizovunjika, lakini dunia ilitenganisha njia zetu.
Moyo wangu walia, nimerudi peke yangu. Niliondoka nikiwa na ndoto.
Mwanangu, karibu sana, nashukuru umerudi. Mimi sikutegemea kama utarudi salama. Usisikitike na wala usihuzunike, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Sasa yote haya yote yanatokea kwangu mimi tu. Inaniuma, inaniuma shangazi.
Mimi najua nakuuma.
Unajua nilimpenda sana huyu mwanamke, moyo wangu, nafsi yangu, vyote niliweka kwake, na wala sikuwahi kumsaliti wala sikuwahi kuwaza kitu chochote kile. Kutoka kidogo tu, yaani kwa matatizo, nimekaa jela kwa kipindi kirefu. Yote nimeamini, nimekaa jela kwa kipindi kirefu sana shangazi. Nimeamini nikitoka basi naweza kuishi na mwanamke wangu, lakini nakuta kaolewa, anaishi na mwanaume mwingine. Lazima niume shangazi.
Usikufuru baba yangu, Mwenyezi Mungu ndio anajua kila kitu. Usimalize, hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu, atalipa hapa hapa duniani. Najua linakuuma, sio wewe peke yako, hata sisi, hata dada zako, ndugu zako.
Hapana, lazima nifanye jambo.
Unataka kufanya nini?
Siwezi kumwacha mwanamke wangu aondoke rahisi rahisi katika mikono yangu. Lazima atarudi kwangu, lazima nimrejeshe kwangu kivyovyote vile.
Wewe ndio wa kwanza Na katika ulimwengu hiyo ndio mwanamke wa maana. Sema umezaliwa tu ukamkuta yule mwanamke. Mipango ya Mungu. Kaa chini tuwaze mengine. Tulia mwanangu. Acha kuandalia chakula kwanza. Umesikia baba? Umelala?
Nimekuahidi mwenyewe nitakupa. Kwa hilo wala usiwe na wasiwasi. Yaani kwako mimi natoa chochote. Basi wala usiwe na wasiwasi.
Mume wangu.
Game of love, game of love. Kwa nini moyo unaumia? Game of love, game of love. Kwa nini machozi hayaishi? Yale yale. Mlango wa gereza umefunguka, lakini moyo